Venye Chorea ana enjoy life kwa club na huyu we after kufanya watu walie, after kufanya watu walie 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 kabisa, wamesuffer, watu wamesuffer because of this man, because of this man watu wanasuffer ile, yani unasuffer kabisa. Watu wamesuffer kwa life because of Chorea. Chorea ako na watu wanamwakia, that's why anapata time ya kwenda kunini, anaenda kuenjoy life kwa club. Someone has been working for Chorea for money and wale wengine wanaumia. Are you guys connecting this? Kuna watu huko nje wanaumia, kina Champe, kina baba ya Senior Dave wako huko wanaumia because of this man mwenye anaenjoy life hapa. Imagine I'm so mad to this man here. Kazi yake ni kuenjoy tu life. Kazi yake ni kudunga watu madawa, kudunga watoto wa watu madawa. You guys, you guys, my guys, eh? It has not been easy. It has not been easy at all. Chorea anachorea wengine, anatesa watoto wa watu, anatesa watu for real, for real. Chorea, do you enjoy someone akipitia pain? Do you enjoy? I'm just asking. Do you really enjoy watoto wa watu wakiumia? You know, I'm like, no, you need to have a big heart. You have to have mercy on others. I mean, they deserve to live. They deserve to be in a good state. They deserve to stay with their family. They deserve, yani, they deserve good life. Si kushinda ukitesa watu huko kwa kichaka. Just because you have someone kwa gava mwenye anakushika mkono. That's why you have the guts. Eh? You have the guts za kuharibia wengine life, za kuharibia maisha za watu. Kumbuka hawa ni watoto wa mama zao na baba zao, eh? Kumbuka someone somewhere anaumia juu ya huyu mwenye umeshika because ya watoto hao wenye umeshika. Wazazi wao wako huko, wenye wanawajua friends zao wanateseka juu yao. They are looking them up and down to see where they can get them. And you are still enjoying hapa kwa klabu. You know, hizi things zimekuwa hard hata kuelewa. Unajua kuna ile hata unahurumiaga mtu for once. I mean, samehea mtu for once. Yes, alikuja kwa pango yako, sikatai. But why do you take someone's children or child to suffer? Unajua kina Champe wameteseka sana. Ilikuwa nawaambia kama huja watch my previous video, hebu kimbia haraka haraka uone huyo criminal mwenye anawak na Chorea. Hadi aliexpose pesa zenye wanatumia kuuza madawa. And unasikia magari zenye zinaenda huko ni gari za nguvu nguvu. Hakuna gari kadogo hapo. Hakuna kaninio kanaitwa aje. Hakuna ka Probox kanaingia huko. Hakuna ka personal kanaingia huko. Ma V8, hizo gari kubwa kubwa, Prado. Eh? You know, watoto wa watu wanaumizwa.
Watoto wa watu wanaumizwa. And you heard from Officer Njagi. You heard from her, from him at her. You heard from Officer Njagi explaining how hawa watoto wa watu wanaenda kuumizwa huko kwa kichaka. This is a dangerous, very dangerous indeed, very dangerous forest yenye watoto wa watu wanaenda kuumia. Watoto wa watu wanadungwa madawa, unasikia zina rust kwa mwili for 4 months, a whole for 4 months. Chorea still enjoying life kwa klabu. You need to be dead. You need to be dead. Yes, umepatikana kwa klabu, but what else? How can we keep you uache kuchezea wale wengine, uache kuharass watoto wa watu, because you are harassing them. You are, yani unawadunga madawa, mwingine hata hajawahi tumia hizo dawa. Why are you forced to do something that hata we mwenyewe huwezi penda mtoto wako apitishiwe or someone kwa family member wako? Anyway, subscribe to this channel because hottest thing are coming on your way. Okay? Make sure you subscribe, hit the notification bell so that anytime naachilia kazi yangu hapa unapata kuona. Okay? Like this video and drop your honest opinion according to Chorea's story. And yeah, we shall catch up on my next. Uje niko na homa, so subscribe.